Mwanafunzi wa kike wa darasa la tatu miaka 12, jina limehifadhiwa, katika mtaa wa Msasani, kata Murieti, jijini Arusha, amekamatwa na wananchi akiwa anaingiliwa na mwanaume anayefahamika kwa jina la Nandiga Bigambo maarufu kama Baba Jaki mwenye umri wa zaidi ya miaka 50 nyumbani kwake ambako mwanaume huyo anaishi yeye mwenyewe. Akizungumza, mwanafunzi huyo amesema kuwa mara nyingi amekuwa akienda kwa Bwana Nandiga anapotoka shuleni na anaenda pia kulala kwake nyumbani na anapewa shilingi 400 na ameshazoea na kuona ni jambo la kawaida. Akihojiwa na Kusaga TV, mwanafunzi huyo ameongeza kuwa sio tu analala mara kwa mara na Nandiga, lakini pia anafanya mapenzi na madereva wa daladala na wanampa shilingi 4,000 anaenda kununua chipsi na mayai. Wananchi wa mtaa huo waliomkamata Nandiga na kumpeleka katika ofisi ya mwenyekiti wa mtaa majira ya saa 2 usiku wamesema kuwa jambo hilo limewasikitisha sana, na mwanaume huyo mtaani anajulikana pia anatumia dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Baada ya wananchi kumkamata mwanaume huyo akimwingilia mtoto huyo wa darasa la tatu, waliita polisi na kuondoka naye.
Nilikuwa natoka shule nimepitia hapo hivi ndo akaniita. Akaniingiza ndani kwake, akanivua nguo, akaniambia lala kitandani. Akaanza kunifanyia tabia mbaya. Akanifungulia mlango akaniambia pita kwa pale kuna ile njia pale inatokezea ile duka la kule nyuma. Fika tu nyumbani basi. Aliniambia nisiseme.
Kwa nini hukusema? Kwani wewe una miaka mingapi?
12.
Miaka 12. Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Kwani hujui kabisa alichokuwa anakufanyia ni tabia mbaya?
Nilikuwa najua.
Ilikuwaje ukaenda kulala kwake usiku mzima?
Nilitoroka nyumbani.
Ulitoroka nyumbani ukaenda kulala kwake.
Ndio.
Kwa nini yani ilikuwaje mpaka ulale kwake? Alikwambia nini mpaka ukakubali kulala?
Alinituma ile wakati nimeondoka nyumbani, wakati nimepita hapo alinituma hela.
Ukaenda kuchukua nyumbani ukamletea.
Ndio.
Ulivyomletea
Akaniambia niondoke nije jioni.
na ukaondoka kule ukarudi jioni.
Ndio.
Ukalala.
Ndio.
Usiku mlivyolala ilikuwaje?
Usiku nililala sebuleni chumbani kwake.
Yeye akalala wapi? Akukufanyia tabia mbaya.
Amekufanyia mara ngapi?
Mara nyingi.
Mara nyingi. Siku gani na siku gani?
Kila siku nikitoka shule naendaga kwake.
Wewe mwenyewe ulikuwa unaenda
Ananiambia kutoka shule unaenda, mimi nakuja pale kwake.
pale kwake? Anaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Anaishi mwenyewe.
Ndio.
Sasa mbona kama vile ulishafurahia hilo jambo? Ulishafurahia? Ila
Alikuwa kama sikuwa na hela ananiambia hivi kesho nitapata hela, ananiwekea 400 chini ya jua pale bombani kwake.
kwa anakupa 400.
Ndio.
Amekupa hela mara ngapi?
Zaidi ya mara 5.
Zaidi ya mara 5.
Ndio.
Lakini una wanaume wengine pia. Unao? Wako wapi?
Lakini sasa hivi siwaonagi.
Waonage?
Ndio.
Wanakuwaga mtaa gani?
Ni madereva rahisi.
Tumi. Ni madereva wa IC wengi wengi. Unakutana nao wapi madereva wa IC?
Nilivyokuwa nasomaga ile shule ya Ingo nilikuwa nakutana nao pale nani uwanja wa Murieti.
Uwanja wa Murieti.
Ndio.
Ulikuwa unafanya nao tabia mbaya pia? Kwenye gari au walikuwa wanakupeleka nyumbani?
Kuna gari kule nyuma.
Tume. Kwenye gari kwa kule nyuma.
Huko nyuma
Lakini huwajui. Wala tukisema twende nyumbani kwao utakuwa hupajui nyumbani kwao. Hupajui.
Ndio.
Lakini kwa sura unapajua.
Hawa watu wa haisi ulikuwa unalala nao wapi?
Mimi nikitokaga pale kwao pale kuna hisi. Kuna ile jumba la hapo bovu hapo kuna ile uwanjani ile kama kanisa. Ndio kulala.
Wanakupa shilingi ngapi hao madereva haisi?
Kama mmoja ananipaga 4,000.
4,000.
Mwingine ananipa 1,500.
Na umefanya nao mara ngapi?
Mmoja nimefanya naye zaidi ya mara 5.
Ukipewa hiyo 4,000 unapeleka nyumbani au unapeleka wapi?
Nakula.
Nakula.
Unakula tu njiani, unanunua nini?
Ndio. Mwingine ananunua chips mayai.
Umeshawahi kumwambia mama hata siku moja kwamba wewe unafanyaga tabia mbaya?
Hapana.
Hujawahi kumwambia.
Ndio.
Kwa hiyo hizi tabia mbaya unazipenda. Kwa nini unakubali kufanya?
Mbona useme nyumbani?
Kwa nini umwambii mama?
Kwani umwambii mama?
Mama anakunyima chakula?
Unapata chakula, kila kitu unapata.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini unaenda kufanya tabia mbaya ili upate hela? Siku zote unazoenda hapo kwa baba Jaki, hujawahi kukuta mtoto mwingine anaingia hapo?
Hapana.
Ni wewe peke yako.
Ndio.
Ni watoto wangapi ambao umewaona wakiingia hapo?
Sijawahi kuona.